Hakuwepo kama nilivyosema. Na kulikuwa kuna baridi. Baridi ilikuwepo. Mimi nilikuwa nimechukua vinguo vyangu tu kwenye kibegi, nimeweka vile vinguo vyangu mshenzi na nini vya kubadilisha. Sikutaka nitokee yale ambayo nilikuwa kule Bunda. Ya, kwa hiyo nikawa nimechukua na nini. Kwa hiyo tumefika pale, tulipofika pale kuna watu tuliwakuta wengi tu pale nje kwa yule mama. Kuna nyumba ilikuwepo kubwa, kuna vijumba jumba, ilikuwa ni mapolini milimani huko. Kuna vijumba jumba vilikuwa pale, watu walikuwepo wengi tu, wengine wanapiga story hapo Kiruga na nini, wanaongea Kikiha na nini ya. Sasa jamaa akaniambia hebu ngoja niende ndani kamwangalie kama mama yupo. Kwa alivyoenda ndani hakumkuta mama. Unaona? Hakumkuta. Basi akarudi akaniambia mama hayupo, ila tumeambiwa atarudi. Unaona? Atarudi saa ngapi? Jamaa akasema yule binti msaidizi wake amwambia anaweza akarudi asubuhi. Unaona? Basi tumekaa pale, ilipofika usiku, kama nilivyosema mimi siku zote issue yangu ni kulala, wapi pa kulala. Unaona? Basi kwa sababu hakukuwa na shida, kuna jamaa tulikuta baadaye wakakoka moto. Ule moto ulivyokoka, kuna jamaa kazi yake ilikuwa ni kuongeza magogo tu. Akiona moto unafifia anaongeza kuni tu ya. Kwa hiyo moto kawaka, watu kasogea pale kwenye moto, stories zinapigwa si unajua zile story, mko sehemu mmekutana, stories zinapigwa, kila mtu anasimulia mambo yake na nini. Kwa stories zinapigwa kweli, mimi nijikuta nimelala pale usiku, usingizi wa mangamungamu, yani unalala unashtuka, ndio hivyo, ukishtuka unakuta jamaa anapiga story, yani hawalali. Unaona? Unalala tena. Sasa baadaye ilipofika usiku tukaambiwa kwamba yule mama kaja, unaona?
Amekuja.
Amekuja. Ah, sasa nikamuuliza jamaa, mama kaja saa ngapi? Kwa sababu kama angepita hapa tungemuona. Ah, jamaa akaniambia haya mambo ni makubwa mdogo wangu, kaa utulie. Unaona? Sasa inaonekana yule mama alikuja sio kwa njia ya kishirikina, mimi sijui. Si unajua tena waganga na nini. Basi yule mama alivyokuja usiku huo huo sasa wakaanza kuingia mtu mmoja mmoja, yani anasema wote waliofika waanze kuingia kwake. Basi wakaanza kuingia watu pale, wanaingia wanachukua muda, wengine walikuwa wanatoka, yani kuna wengine ambao wakitoka usiku huo walikuwa wanaondoka kabisa, na kuna wengine wanabaki pale. Sasa nafikiri wale wengine walikuwa wanaambiwa wabaki pale, na wale ambao walikuwa wanaambiwa labda kaeni, labda tiba zenu bado. Basi bana, usiku huo sasa wakaingia. Sasa ilipofika zamu yetu sisi, imefika kama mida ya saa 4 kuelekea saa 5 hiyo. Ya, ilipofika mida yetu, jamaa nikamwambia wewe tangulia kwa sababu wewe ndio mwenyeji. Tangulia kwanza. Basi jamaa kaenda kule ndani akaongea nafikiri na ule mama, alivyomaliza kuongea kama nusu saa akarudi. Kwa hivyo rudi na mimi sasa nikaambiwa niende. Kwa nilivyoingia tu kule ndani, kwanza nilivyoingia tu ndani, yule mama alivyoniangalia akaniambia, yule mama akaniambia kwamba nisisimulie chochote kwa sababu maisha yangu yote toka tukiwa Tarime anayafahamu, anayajua.
Anayajua.
Akanipa vidokezo, yani ni mle mle, hakukosea kitu.
Okay.
Akaniambia yani wewe umeharibiwa. Unaona? Umeharibiwa. Yaani wewe kuna nyota. Tena akasema wewe nyota yako ina pesa kama babako. Yaani nyota yako ndio babako. Yaani babako namna nyota yake wewe ndio ilipaswa ije kwako.
Okay.
Sasa sema hapo katikati kuna mshenzi mmoja kazuia nyota yako. Unaona? Lakini nyota yako ambayo babako wewe, nyota ya babako ilipaswa upewe wewe.
Okay.
Kwa sababu babako wewe na wewe vinaendana kabisa. Kwa hiyo wewe unaonekana kabisa nyota yako ni kali kama ya babako na unaonekana ni tajiri mkubwa mno. Unaona? Kwa nyota yako wewe kuna mshenzi mmoja kaizuia, napaswa upewe. Unaona? Sasa nikamwambia mama nitafanya nini? Akaniambia mwanangu hapo umefika.
Tulia.
Hapa akaniambia tulia. Akaniambia mimi sitakupa utajiri. Akaniambia kabisa. Ila nitakuelekeza kwa mtu ambaye ndio utajiri utafuata kwake. Ila wewe mimi sitakupa utajiri. Mimi nataka kwanza nikutengeneze.
Ukae vizuri.
Ukae vizuri, nikupike. Ili hata kama watu kuna washenzi wakija kukusonga songa, wakileta fyoko fyoko, waende na maji. Yaani wafe, nataka nikukarabati.
Yaani wafe.
Unaona? Basi usiku huo huo kweli yule mama baada ya kuwa nimeongea na mimi kwa sababu ndio nilikuwa mtu wa mwisho, baadaye akaanza kupitia anaangalia pale wagonjwa wengine wanasalimiana nao na nini nje pale. Sasa alikuwa anapitia kila mtu, baadaye akafika tena kwetu. Akamwambia sasa mshikaji, nilienda naye yule jamaa Kasuru hapo hapo Mnyegera. Akamwambia huyu kama unaondoka wewe ondoka, huyu muache.
Wewe ubaki.
Mimi nibaki. Huyu bado ana safari nyingine ya kwenda huko, kuna sehemu nataka nimwagize. Kwa hiyo kama unaondoka wewe ondoka, huyu bado yupo.
Ah, okay.
Unaona? Kwa sababu hapa kwangu atakaa siku kama 5 za kuwa hapa. Kwa hiyo akitoka hapa kuna sehemu namuagiza. Kwa hiyo kama unarudi au kama utaendelea kumsubiri, msubiri ni wewe.
Ni wewe.
Basi jamaa akaniambia mwanangu, yani mimi pakikucha mimi sidhani kama nitakusubiri kwa sababu huyu mama akishanipa tu dawa na nini mimi inabidi niondoke kwa sababu nawahi shughuli zangu, si unajua. Basi Kikweli nilikuwa na majonzi kwa sababu jamaa tulikuwa tumezoeana, afu ananiacha ni sehemu ambayo sina uzoefu, ni mgeni. Kikweli machozi yalinitoka. Unaona, nililia ni kwa yule nani. Basi ilipofika pale asubuhi kweli jamaa bana akaniaga. Akaniaga kweli, yani nikalia kishenzi yani kama mtoto mdogo. Basi mimi kitu nilichomwambia jamaa nikamwambia yani kwa mfano kama nisiporudi achukue vyombo vyangu anipelekee nyumbani kwa mama yani. Yaani hakikisha ananipelekea vyombo. Nikamwambia mwanangu, kwa sababu siwezi kujua huko nakoenda itakuwaje. Yaani kama nisiporudi, ukiona sijarudi muda mrefu hata mwezi, wewe chukua vyombo vyangu rudisha kwa mama na mpe taarifa kwamba mimi sipo. Nikamwambia hivyo hivyo. Na nikamwambia kwa sababu kunipageni mimi sijui huko napoenda.
Yeah.
Ni kwa sababu yule mama alisema inabidi anitransfer Kongo.
Kongo.
Kongo. Anitransfer Kongo, unaona. Basi nikamwambia ndio nilivyompa hayo maelezo jamaa. Nikamwambia nisiporudi achukue vyombo vyangu vile, chumba changu afunge, anipelekee vyombo nyumbani kwa mama. Basi jamaa alipotaka kuondoka asubuhi akanipa 100,000.
100,000.
Akaniongezea laki mshikaji, akaniambia mwanangu, akaniambia mwanangu chukua itakusaidia yani.
Mshikaji. Ikawa 400,000.
Kikweli nililia kishenzi mwanangu.
Yeah.
Yaani nililia sana yani. Alafu ukiangalia jamani nimezoea. Kwanza nilikuwa sehemu ngeni sielewi watu, unajua zile.
Yeah.
Yaani kikweli nilihuzunika, lakini nilikuwa najipa moyo nikasema mimi ni mtoto wa kiume na niliamua mimi mwenyewe. Sikulazimishwa. Kwa hiyo inabidi nipambane. Hata jamani niambia mwanangu komaa. Wewe komaa, ni kama umeamua kukomaa, komaa, Mungu atakusaidia utafanikiwa. Jamaa ananitia moyo. Basi nikakaa pale kwa yule mama. Zile siku tano zilikuwa zimegawanywa siku mbili. Siku mbili zilikuwa za kuwatibu wale watu ambao niliwakuta mimi. Alafu siku tatu nyingine ndo zilikuwa sasa za kunikarabati mimi.
Wewe.
Nilioga pale madawa, nikapigwa chale, kuna chale huko ninazo, nikapigwa chale za kutosha yani. Nikaoga pale madawa, nikapigwa chale, yule mama akaniwekea pale nani, akaniambia sasa hapa huko unakokwenda na hata utakaporudi kama kuna mtu ataleta fyoko fyoko, yani ataenda yeye, wewe utabaki.
Wewe utabaki.
Ataenda yeye, wewe utabaki. Yani hapa hii nikutengenezea ni zaidi ya kitu chochote. Basi
Chale alikuchanja tu kawaida.
chale ni chanja kawaida tu.
Okay.
Yani nilipigwa huko chale, mwingine alikuwa ananipiga yani chale, si unajua kwenye mwili unachanjwa chanjwa tu. Kwa hiyo akanichanja chanja na nini. Basi baadaye akaniambia hapa sasa umekuiva. Mimi nataka nikutume sehemu moja Kongo, Kalemie, inaitwa Kalemie. Hapo Kalemie kwa Kongo kuna mji mmoja unaitwa Kirungu. Kirungu ukifika Kirungu pale kuna mzee mmoja anaitwa Nchibaronda. Unaona? Huyo mzee ndo atakupa utajiri. Yaani nenda mpaka kwa mzee Nchibaronda. Huyo mama ananiambia. Sasa mimi nikamwambia mama, haya majina leo nitajia huko kwanza siyajui.
Ni magumu.
Ni magumu. Hiyo miji mimi siijui. Kwa nikamwambia mama, nipe karatasi mimi niandike. Kwa nikaandika sasa. Nikaandika nikifika Kigoma, yani nikaandika yale maelezo yote, Kalemie Kalemie, Kirungu Kirungu, Nchibaronda. Unaona? Kwa hiyo nikawa nayo kwenye karatasi. Sasa baadaye yule mama akaniambia, akanipa kadude fulani kama kijiti. Kilikuwa kimefungwa na ngozi, yani kimebanwa kishenzi, kimefungwa kiutaalamu wanavyojua wao. Akaniambia hii ni rufaa.
Rufaa.
Rufaa. Akaniambia hii ni rufaa nakupa kwenda kwa Nchibaronda. Kwa hiyo utakapofika tu kabla ya kufanya kitu chochote mpe hii.
Kabla ukishafika unamkabidhi cha kwako.
Nikishafika tu nimkabidhi yule mzee. Akaniambia ukifika tu mkabidhi hii. Hii ni rufaa yako wewe kutoka hapa kwenda kwake. Si unani nimetoka sehemu fulani.
Kwamba umetoka sehemu fulani.
Kwa akishakiona tu hiki kidude atajua.
Okay.
Kwa hiyo mama nikachukua kile kidude nikakiweka kwenye mfuko sasa. Unaona? Basi baadaye kweli zile siku tatu zilipokamilika, zile ina maana siku tano sasa, siku mbili za kuagua wale jamaa wengine, alafu siku tatu zilikuwa za kuniagua mimi.
Za kwako.
Basi yule mama yule mganga akawa ameniambia nimpe 30,000. Akaniambia 30,000, akaniambia nipe tu 30,000 kwa ajili ya dawa nilizotumia kwenye mwili wako.
30,000.
Lakini kwa sababu hauna chochote, huna hela, ndio unaenda kutafuta maisha, siwezi kudai hela. Na hata kama ungekuwa nayo nisingekudai hapa, kwa sababu si waga tunadai, mtu akishapata utajiri analeta shukurani.
Okay.
Kwa hiyo nipe tu 30,000 ndio maana kuna dawa ambazo zinapaswa zinunuliwe. Kwa hiyo pesa dawa zako nimetuma kama 30,000 za kukarabati kwa hizi siku tatu. Kweli nikatoa 30,000 nikampa yule mama. Nikatoka pale sasa, kwa sababu mimi njia nilikuwa sijui, akanipa binti anisindikize mpaka barabarani hapo Mnyegera. Nikifika Mnyegera nipande bodaboda itakonipeleka mpaka Kasulu mjini.
Kasulu Town.
Ili nikifika Kasulu sasa nipande gari za kwenda wapi? Kigoma. Si unanielewa brother?
Nakuelewa.
Sasa nilipotoka pale tukatembea, tulipotembea mpaka barabarani tukapata pikipiki. Yule dada kwa sababu ya fadhila na nini nikampa 5,000, nikamwambia chukua 5,000 itakusaidia. Kwa hiyo nikakubaliana na yule jamaa kunitoa pale mpaka Mnyegera mpaka Kasulu, akasema 10,000. Kwa hiyo nikampa 10,000. Kwa hiyo jamaa kweli alikimbiza pikipiki yani.
Kimbiza mchuma kweli, mchuma ukasonga. Ilikuwa mida ya asubuhi, ilikuwa ni mida ya asubuhi hiyo. Mida ya asubuhi. Kweli tukafika pale Kasulu, ilikuwa mida kama ya saa 4 nadhani, sio saa 5 ile, unaona. Basi tufika hapo Kasulu, nilikuwa sasa nimemwambia jamaa nipeleke stendi ili nikapande magari ya kwenda Kigoma. Kwa tufika pale sasa kwenye magari pale stendi, jamaa akawa amerudi, nikamlipa hela yake akawa ameondoka. Sasa jamaa, si unajua ile stendi watu wanakugombania. Twende huko, si twende huko na nini? Sasa kuna jamaa mmoja nikamwambia mimi naenda Kigoma. Jamaa akanishika mkono akaniambia mimi sikuachii mwanangu, wewe twende nikuonyeshe gari ya Kigoma ni. Unaona? Kweli tumefika pale, jamaa naye alikuwa shapu kweli yani, akawa anaandika ticket, nikamwambia nauli shilingi ngapi?
Kama jamaa yule.
Jamaa ananiambia 8,000 yani angalie, nikamwambia 8,000. Sasa sijui kama nilipigwa au sikupigwa. Nikamwambia basi haina shida. Nikachukua 10,000 nikampa. Kwa akakata 8,000 yake akanipa 2,000. Akaniambia subiri hapa sasa hivi mdogo wangu gari ya Kigoma inakuja. Hapa hapa. Na bahati nzuri muda si mrefu gari ya Kigoma ikawa imefika pale. Na ile gari bahati nzuri siti yangu ilikuwepo. Kwa hiyo nilipofika tu jamaa akaniambia twende. Akanipeleka akaniambia wewe kaa hapa, hii siti yako. Hapa mdogo wangu anafika mpaka Kigoma ni. Unaona? Basi shukuru Mungu tuliondoka siku hiyo nikafika mpaka Kigoma. Kigoma nilifika mida ilikuwa ni saa 9 kuelekea saa 10 jioni. Sasa nilipofika pale Kigoma nilikuwa nashangaa sasa kwa sababu ni mgeni kwenye yale mazingira. Sasa sielewi naanzia wapi na malizia wapi. Sasa katika kutembea tembea, yani ndio maana nasema pengine haya maisha yangu labda Mungu ndio alikuwa anaongoza. Katika kutembea tembea nakutana na jamaa mmoja hivi anatembea anadunda. Si unajua mtoto wa mjini ukimuona unajua huyu jamaa ni wa mjini huyu. Unaona? Sasa nikamsimamisha nikamwambia bro samani. Akasema jamaa kwa ananiita Mshua. Akaniambia Mshua unasemaje Mshua? Ah, nikamwambia mwanangu naulizia usafiri wa kwenda Kongo. Akaniambia unaenda Kongo? Nikamwambia Kongo sehemu gani? Akaniambia naenda Kalemie. Unaenda Kalemie? Sasa unaendaje? Nikamwambia, akaniambia kwa sababu kuna njia tatu za kwenda Kalemie. Kuna njia ya basi ambayo inapaswa upitie Burundi uingie Kongo, alafu kuna njia ya kupitia majini kwenye maji ziwani upitie boti, alafu kuna njia unauza una passport. Nikamwambia passport sina. Sasa mbona unaendaje sasa Kongo? Ah, nikamwambia brother, naomba unisaidie, ndio maana bahati nzuri nimekutana na wewe. Ni kama Mungu tu ametukutanisha. Akaniambia sasa hapo umefika. Akaniambia mimi sasa hapo umefika. Yaani jamaa alikuwa ni mtoto wa mjini, unaona?
Okay.
Na ni mjanja, unaona?
Mjanja.
Na yeye kwa maelezo yake baadaye tukuja kuongea inaonekana Kongo kakaa sana. Yaani anaelewa Kongo vizuri, Kongo, Burundi, huko Rwanda kaishachafua sana yani. Unaona? Sasa jamaa akaniambia sasa sikiliza. Kwa sababu huna passport huwezi kupitia Burundi, yani utasumbuliwa. Hapa inapaswa nikupeleke kwa jamaa fulani, wao wanapigaga magendo.
Magendo.
Hapo hapo Kigoma. Wanapiga magendo kwenda Kalemie. Wana mizigo wanasafisha kwenda Kalemie. Uko tayari? Nikamwambia niko tayari, twende. Kweli bana, jamaa akanichukua mpaka bandarini. Sio bandarini pale Kigoma, tulienda nje ya mji. Sasa nje pembeni tukakuta kuna boti kama jahazi linapakia shehena ya mizigo, maunga, si maviroba haya ya unga na nini, mafuta, na kulikuwa kuna mafuta ni madumu ya petroli, kwa sababu nilipopanda ile dude ilikuwa inaruka petroli.
Pembeni.
Yaani mpaka nilikuwa nasema dude likilipuka hapa habaki mtu. Yaani mpakia madumu ya petroli, umpakia mashehena ya mizigo, sukari, unga, maunga ya ngano, si mahindi, yani mashehena hivi. Unaona? Sasa jamaa akaongea na yule jamaa ambaye alikuwa nafikiri ni ndio bosi wa lile dude, liboti sio lile, sio ni jahazi. Maana mi mambo ya maboti boti asiyafahamu yani. Yeah. Sasa jamaa akamwambia, jamaa akaniambia unaelekea wapi? Nikamwambia naenda Kalemie. Jamaa akasema bana, sisi hatuendi Kalemie. Tunaenda sehemu moja inaitwa Kabanga. Sasa tukifika pale Kabanga kwenda Kalemie si mbali. Kama una nia kaa twende, nipe 15,000. Ah, kwa sababu nilikuwa na nia afu bado sina hela, nikamwambia haina shida. Kwa hiyo nikamlipa yule jamaa 15,000 kwa sababu ilikuwa mapema, ilikuwa mida kama ya saa 10 na jamaa aliniambia wao safari wanaanza saa 12
Asubuhi. Au usiku.
usiku, kwa sababu jamaa aliniambia yani wanaenda usiku huo, wanapakia shehena, wakishafika kule Kabanga wanashusha shehena afu inabidi warudi usiku huo kama ni alfajiri, kwa sababu kule tulifika asubuhi, kwa hiyo wanarudi kuja kuchukua shehena nyingine, kwa sababu unajua ni njia za panya, kwa hiyo walipi kodi na vitu kama hivyo.
Usiku huo huo.
Basi nikamlipa 15,000 jamaa. Sasa jamaa nikamwambia hebu tuende sehemu anapouza mashuka mazito ninunue, kwa sababu kwa kuna baridi, angalau hata niwe unajifunika. Kweli jamaa kwa sababu alikuwa mtoto wa town, tukafika sehemu tukanunua bahati nzuri tukakutana na mashuka, sio mashuka. Mimi nilimwambia tuende tukanunue mashuka yale ya Kimasai. Bahati nzuri tukafika duka moja walikuwa wanauza vitenge.
Yaani kile kitenge kilikuwa ni kizito kama blanketi, vizito, unaona.
Uzito.
Kile kitenge nakumbuka ninunue 15,000. Jamaa akaniambia, wale jamaa akaniambia ni 15,000, nikanunua. Ni kitenge vitenge hivyo wanavyojifunga kina mama, lakini kwa kizito. Nikanunua 10,000, nikasema hiki kitanisaidia. Kwa hiyo nikanunua kile kitenge. Yule jamaa baadaye akawa ameniambia kwa sababu unaenda Kongo inapaswa ubadilishe hela hapa. Twende kuna sehemu nikupeleke ubadilishe hela, upewe faranga za Kongo. Ili ukifika kule unatumia hiyo hela. Iwe rahisi kutumia hiyo pesa. Basi bana, tulipofika kule kweli kuna sehemu tulienda ukakuta jamaa wana mapesa na maburungutu ya hela kweli yani. Jamaa nikasema kwa hiyo jamaa ni mtoto wa mjini. Kwa hiyo nikatoa 100,000 ya Kitanzania, nikabadilisha nikapewa faranga kama 85,000 nakumbuka yani. Kwa nilipopewa faranga 85,000 ukiunganisha na pesa nyingine nilikuwa nayo nilikuwa kama na 300,000 hivi na 85,000, kitu kama hicho nadhani. Basi bana, tumetoka pale jamani kamchukua jamaa tukaenda sehemu, nikamwambia jamaa kaniambia hebu njoo tukae sehemu hapa tukae, kwa sababu jamaa anasema ondoka saa 12 tupoteze muda. Ilikuwa sasa saa 10 naelekea saa 11. Baada sasa ndo tukaanza kuongea sasa, jamaa anavyonipa experience ya maisha yake. Yaani kumbe mimi nikajiona yani bado kumbe ni yani bado kabisa yani. Unaona, jamaa kaniambia mwanangu mimi nimeaso. Huko Kongo kote ananisimulia, si Bukavu si wapi huko kuna mamiji ananisimulia hata nilikuwa siyajui ya Kongo. Yaani huko Kongo kote nimeenda huko. Ambaye mpaka bunduki nishashika. Jamaa ananiambia yani. Ananiambia sikushika kama mimi lakini ndio hivyo unapewa unashika ni, yani anakuambia kule bunduki ni kitu cha kawaida yani kule. Unaona? Yaani mtu kukupa bunduki ni kama vile amekupa pipi yani. Unaona? Yaani jamaa sana anavyonisimulia yani ananiambia huko Kongo, Rwanda, Burundi, anasema huko nimeshachafua mno huko yani. Mdogo wangu huko kama ndio unaenda kwa sababu ndio experience ya maisha. Ananiambia sasa, alikuwa ananipiga ananiambia mdogo kakomae. Wewe kakomae, yani wewe nenda kufuata kilichokupeleka yani wewe nenda ukakomae. Basi kweli tumepiga piga pale story na jamaa sasa, namna alivyokuwa ananihadisia sasa, hata uoga ukatoka, nikavaa ujasiri, unaona. Basi tukatoka pale kweli, ilipofika mida kuelekea saa 12 jamaa akaniambia mdogo wangu twende nikupeleke kule, jamaa asije akakuacha. Kweli nikasogea mpaka pale kwenye lile boti, jamaa nilimpaga nakumbuka 15,000 ya shukrani tu, nikamwambia 2012 ilikuwa kubwa ile.
Mshikaji.
Ya, nikamwambia chukua hii. Unaona? Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6.
Mwezi sita.
Ya, mwezi wa 6 mwaka 2012.
Okay.
Unaona? Sasa jamaa nilivyompa ile hela akashukuru sana. Basi akaniambia mimi na mdogo wangu nakutakia safari njema bana. Kama Mungu akikusaidia siku ukirudi tukionana basi sawa. Jamaa hakuwa na simu. Unaona? Angekuwa na simu angenipa mawasiliano. Yaani kwa ni mtoto fulani wa mjini fulani hivi yani. Yasema alikuwa amechoka, unaona. Basi nilipotoka pale kweli, niliposogea pale kwenye lile jahazi, ulipofika usiku wa saa 12 kweli nikachoma ndani kwenye jahazi. Kaingia kuchoma ndani, wale jamaa bana walianza safari saa 2 usiku. Baada ya kuwa shehena limepakiwa sasa goma likaanza. Goma likang'oa nanga mzee, tukaanza kutembea baharini. Sasa kwa sababu ilikuwa usiku ni baridi tu, unasikia baridi ule unyevunyevu wa ziwa yani. Yeah. Ziwa ulioni, lakini kwa sababu ukiangalia ziwa kwa sababu yani uone una kama ni giza kwa sababu huoni nchi kavu. Tulifika katikati ya ziwa yani uoni. Nikasema Mungu atusaidie kwa sababu kipindi hicho unasimuliwa stori za Kigoma mabaya yake tu ya wachawi na nini. So unajua zile mko shule na nini kwamba Kigoma Kigoma kubaya, lile ziwa linatisha, sijui na, yani nilikuwa naogopa kipindi hicho, namuomba Mungu yani atusaidie tufike salama.
Yeah. Story mnakuwa mnazisikia.
Kweli bana, ilipofika mida kama ya saa, kwa sababu ilikuwa ni saa 2, ilipofika mida kama ya saa 8 hivi, saa 8 nafikiri saa 8 saa 9, kwa hiyo tukafika hapo Kabanga. Tukafika usiku. Unaona jamaa akanishtua akaniambia, "Oi, tumeshafika yani. Hapa ndio Kabanga." Nikamwambia sasa mimi mwanangu usiku unaenda wapi? Usiku unaenda wapi? Akaniambia haina shida, wewe lala. Kwa sababu hapa kuna raia wanapakua mizigo. Yaani mizigo mpaka kuisha hapa ni saa 2 au saa 1 asubuhi.
Ah, kutakusha kuja.
Kutakuwa kusha kucha. Kwa kisha kucha mimi nitakuelekeza sehemu uende sehemu ambapo itakuwa rahisi kwenda Kalemie. Si unanielewa vizuri? Nikamwambia basi haina shida. Basi kweli tukatoka pale jamaa, tulivyofika hapo Kalemie jamaa kuna mtu yani asubuhi kulipokucha sasa. Nilipokuja nikaosha simu yangu nikakuta ni saa 1 asubuhi.
Moja asubuhi.
Ya nikaizima. Yaani sema nilikuwa napenda kuizima kwa sababu mama asinitafute.
Ah, okay.
Ya sikutaka nitafute. Yaani nilitaka tu ajue niko pale Mwanza, lakini sema labda niko busy, sijaenda pale nyumbani. Unaona?
Aha.
Ilipofika saa 1 ya asubuhi jamaa akanichukua. Akanipeleka sehemu, kwa sababu hiyo sehemu tuliyofika Kabanga haikuwa mbali sana na mji wa Kalemie. Sasa akanichukua pale tukaenda sehemu moja. Tulivyoenda pale Tukakutana na boti. Kuna maboti fulani hivi tuliyakuta pale. Sasa yule jamaa akamwambia, "Sasa kuna jamaa huyu hapa anaenda Kalemie, kama vipi hebu mfanyeni ustaarabu." Unaona? Basi yule jamaa akawa ameniacha pale. Kwa wale jamaa pale Kongo hapo Kabanga sasa. Jamaa fulani walikuwa wanaongea tu Kiswahili, japo ni Kiswahili fulani cha Kikongo, unaona. Jamaa kwanza akaniuliza, "Wewe unaenda wapi?" Nikamwambia mimi brother, mimi naelekea sehemu moja inaitwa Kirungu. Yule jamaa akashtuka.
Akashtuka.
Akashtuka. Unaelekea Kirungu? Kirungu unaenda? Akaniambia Kirungu unaenda kufanya nini? Nikamwambia Kirungu kuna issue naenda kuifuata. Akaniambia, Kirungu utaendaje? Jamaa ananiuliza sasa. Nikamwambia brother, wewe nielekeze sehemu, hata kama boti inaenda wewe, kwa sababu mimi sipajui. Wewe nielekeze. Akaniambia sasa hapa Kirungu ni mbali.
Ah, ni mbali.
Kirungu ni kusini mwa Kongo, yani kusini mwa Kalemie. Na hapo Kirungu ili ufike Kirungu inapaswa ufike kwenye bandari. Akaniambia si una passport? Nikamwambia eh. Sasa akasema sikiliza. Hapa njia rahisi ni kupita majini. Ukipita nchi kavu itakula kwako kwa sababu una passport. Kwanza utasumbuliwa pia na hao askari wa aliwataja hapo jina sio anaitwaje wa huko wa patrol. Akaniambia kitu kingine, huku waga kuna mambo ya uasi. Huwezi jua unaweza kukutana na waasi akufanya kitu kibaya msituni. Alafu pili, alafu tatu itakugharimu nauli kwa sababu toka hapa Kalemie mpaka Kirungu ni mbali, ni msituni, mapolini mbali.
Okay.
Kwa njia rahisi nayo kushauri wewe, pita majini.
Majini.
Si unanielewa? Pita majini. Akaniambia sasa na kwa sababu una passport, kuna bandari moja kabla hujafika Kirungu inaitwa Moba. Unaona pale Moba ndio utashuka. Ukifika Moba ni kama umefika Kirungu.
Ni karibu.
Ni karibu, ni jirani. Unaona? Basi jamaa akaniambia sasa sikiliza, mimi ngoja nikuitie hapa. Jamaa alikuwa mstaarabu sana. Akaniambia mimi ngoja nikuitie hapa bodaboda. Akutoe hapa, akuzungushe nje ya mji Kalemie. Alafu ukishatoka nje ya mji tena mtarudi kusini mwa Kalemie.
Okay.
Pale sasa ndio utapata boti
Ah, okay.
za kupeleka wapi? Moba.
Moba.
Moba ukishafika Moba umefika Kirungu. Jamaa ananiambia hivyo sasa. Basi kweli jamaa alinitafutia pale bodaboda, nikaongea na jamaa pale. Yule jamaa bodaboda alitaka faranga 4000.
Falanga
4000 nikawa nimempa faranga 4000. Basi nikawa nimempa kweli, alinitoa akanipeleka tembeza nje ya mji, jamaa akatembea kweli, yani kweli ule kiukweli Kongo ni kuzuri.
Ni kuzuri.
Niache utani, Kongo ni kuzuri. Yaani ile nchi Tanzania haioni.
Ah, ni pazuri sana.
Ni pazuri kwa sababu sio pazuri kwa majengo, sio kwa nini, yani wamebarikiwa ardhi yenye rutuba. Milima safi, ubaridi, yani pako mandhari nzuri Kongo.
Mandhari nzuri.
Pako safi kweli yani. Ule mji wa Kirungu hata Kigoma ikikaa vizuri inaweza isipafikie pale Kalemie. Unaona? Pazuri kishenzi Kalemie. Hasa kitu kingine mimi nilivyopapenda Kongo ni kwamba kila mji niliopita ni miji ilikuwa ni midogo tu, lakini na viwanja vya ndege. Tofauti na huku kwetu mpaka uende labda mikoani huko makao makuu ya mkoa unakuta kiwanja cha ndege.
Ndege.
Lakini Kongo ni kitu cha kawaida, unaona. Basi jamaa akanitoa kweli akanipeleka mpaka, yani tulizunguka sasa Kalemie, mji wa Kalemie, tukaingia mpaka kusini. Kwa tulivyoingia pale kusini, jamaa akaniambia sasa njoo nikupeleke kwenye boti za Moba.
Okay.
Kwa jamaa akanienda akaniacha tena kwenye boti za kuelekea sasa Moba ili niende Kirungu. Nilipofika pale Moba sasa asubuhi hiyo mida kama ya saa 2 nilipofika pale Moba kuna jamaa akanielekeza pale, akaniambia utawafuata wale jamaa watakuelekeza vizuri. Basi nilipofuata yule jamaa, shukuru Mungu pia walikuwa wanaongea Kiswahili lakini cha Kikongo, anakielewa vizuri tu Kiswahili. Sasa nilimkuta jamaa mmoja anafuma nyavu za kuvulia samaki hizi. Kwa nikamfuata pale nikamuuliza, nikamsalimia jamaa na nini, nikaongea naye pale nikamuuliza naomba unionyeshe boti za kwenda Moba. Akaniambia Moba unaenda Moba eh? Akaniambia Moba mara nyingi huwa tunaenda endapo labda tukipata mzigo au shehena, lakini hivi hivi hatuwezi kwenda Moba. Asema mpaka nikachoka. Sasa nikawaza nikasema hapa naendaje Kirungu? Jamaa aliniambia kabla nikipita barabarani haiwezekani. Kama porini ndio kasheshe. Sasa katika kuongeongea na jamaa akaniambia kama unaelekea Moba kwa nini usikodi?
Usikodi.
Usikodi mtumbwi ukupeleke Moba, kwa sababu kwenda Moba mpaka tupate mzigo, tupakie shehena ndio twende Moba.
Ah, Moba eh.
Lakini tofauti na hapo mitumbwi inaweza kaa hapa siku 3 4 haiendi, unaona?
Haiendi. Labda ukodi.
Labda ukodi. Kweli jamaa akanipa hilo wazo. Nikamwambia kwani mtumbwi kutoka hapa mpaka Moba ni kiasi gani?
Jamaa akaniambia hebu ngoja nikuitie raia hapo wanaoenda kule ambao unaweza kukupeleka. Kweli jamaa aliniitia watu fulani hivi, jamaa wa pale pale wakaanza kuongea Kiswahili lakini pia wanachanganya na Lingala. Basi wale jamaa wakawa wamedai kunipeleka Moba niwape faranga 40,000.
40,000.
40,000. Kwa ukitoa 80,000 ina maana nikate nusu.
Yeah.
Niwape 40,000. Kwa tukakubaliana kwa sababu mimi umbali siujui, sipafahamu. Basi nikamwambia basi haina shida. Faranga 40,000. Basi tulipotoka kabla ya jamaa kuondoka nilimwambia yule jamaa nahitaji kula kwa sababu na njaa. Unaona? Basi jamaa kwa amenichukua pale kwenye hayo maboti pembeni kwa kuna mama anapika pika pale wali, pika haya masamaki haya makambale na nini. Kwa hiyo mimi chakula nilichokula pale nilikula tu wali na kambale. Ndio nilikuwa nafahamu, vyakula vingine kwa sivijui. Ilikuwa kizuri tu, nilikala pale, yule mama akasema nimpe faranga 2,000. Kwa hiyo nikampa faranga 2,000. Basi mfukoni nimebaki na pesa ya Kitanzania kama 200,000 na faranga kadhaa. Basi wale jamaa bana, tukaanza safari. Jamaa akachukua mtumbwi, mmoja akakaa mbele, mwingine nyuma, mimi nikawa katikati na mzigo wangu ule kibegi changu.
Mtumbwi una mashine au ni ule wa hivi?
Makasia akaanza kupigwa makasia yani, ya kuvuta, unaona.
Ya hivi. Eh.
Na wale jamaa inaonekana walikuwa ni wavuvi kwa sababu makasia alipiga, kiukweli Moba ilikuwa ni mbali. Walipiga makasia. Wewe kumbuka Moba, maana tumetoka pale, nimetoka hapo Kalemie, ilikuwa mida kama ya saa 4 kuelekea saa 5, tumefika Moba saa 10. Unaona namna gani nilipokuwa mbali. Kwa sababu ilikuwa sehemu fulani kuna sehemu walikuwa wanapiga kasia za haraka yani. Kuna sehemu sasa unaona wanapunguza mwendo, tunaenda taratibu. Tulikuwa tunapita kando kando ya pwani.
Pembeni.
Pembeni, yani tukutaka sana kuacha ardhi.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa naishangaa sasa, ndio nilikuwa naishangaa sasa namna ile nchi ilivyokuwa na misitu. Ile nchi na misitu brother.
Ni hatari.
Asikwambie mtu. Nilikuwa naishangaa ile misitu. Maana tulifika sehemu hamuoni mji, ni misitu tu. Misitu tu. Unaona? Yani mimi namuomba tu Mungu, anasema Mungu nisaidie. Yani nisaidie kwa sababu nimejitoa muhanga, nisaidie. Unaona? Nikiangalia huku ziwa Tanganyika, nikiangalia au yani hakuonekani mwisho. Nikiangalia huku ni misitu. Yani mzee ni kwa sasa nachoka yani. Nasema hapa kikitokea cha kutokea basi ya habari imekwisha.
Habari imekwisha.
Wale jamaa mwanangu alipiga makasia hiyo mida sasa ya saa 11 tukawa Moba.
Mkafika.
Tukafika Moba, pale Moba. Jamaa akaniambia sasa hapa Moba ngoja tukatafutie pikipiki. Hapa Moba tutapata pikipiki, si unaenda Kirungu? Nikamwambia ndio, utaenda Kirungu. Na kutoka Moba mpaka Kirungu pia kulikuwa kuna umbali.
Okay.
Basi jamaa kweli mimi kwa sababu sikuwa mwenyeji, jamaa mmoja akaniambia subiri. Kweli jamaa wakanitafutia pale pikipiki, akaja tukaongea naye pale gharama, jamaa kwa amesema nimpe faranga kama 5,000. Kweli jamaa akanichukua. Sasa wakati tuko njiani, ule mji wa Kirungu ni mji tu mkubwa kama nilivyosema. Miji wenzetu ilikuwa miji ya Kongo ni miji ambayo unakuta ina uwanja wa ndege. Mji mzuri tu Kongo. Nashangaa ile mandhari ya mji ule na nini. Basi baadaye tulipofika hapo katikati ya mji, jamaa ananipeleka sasa. Baadaye kwa sababu aniuliza unaenda wapi? Nikamwambia kuna mzee mmoja namtafuta. Yule mzee anaitwa Mzee Nchibaronda, nikamtajia jina yule mama alionitajia. Ananiambia sasa nikifika hapa Kirungu ni mzee maarufu sana. Akaniambia nenda kwa Mzee Nchibaronda. Akaanza kuongea na viruga fulani vya Kikongo. Nikamwambia ndio. Akaniambia yule mtu namjua. Akaniambia nitakupeleka mpaka kwake. Nikasema ase namshukuru Mungu. Kweli jamaa tulipofika pale sasa Kirungu, sehemu ambayo tulikuwa tunaenda kwa mzee ilikuwa ni milimani, afu ni misitu imeshona.
Mikali.
Mikali, misitu imeshona. Tulipofika pale kuna sehemu tuliacha pikipiki. Jamaa akaanza kunitembeza sasa msituni, tunaenda tunapanda kama milima, tunaenda msituni ndani huko. Yaani hofu yangu ilikuwa ni kwamba tukutana na wanyama wakali itakuwaje? Lakini kwa sababu walikuwa wameshazoea, akaniambia haina shida.
Lakini mazingira ambayo wanyama pia ni rahisi kuwepo.
Mazingira yale nilivyoyaona, wanyama ni rahisi kuwepo kwa sababu kulikuwa kuna msitu. Yaani kuna sehemu moja tulikuwa tunaingia pameachia vichaka vichaka, kwa hata aliyoko kule mnamuona. Lakini kuna sehemu tunaingia unaona kama msitu tena umeshona. Kwa hiyo yani kiukweli brother, nisikutane ile safari kwangu ilikuwa ni safari nili experience mambo mengi na nilipata uzoefu wa vitu vingi. Kweli tulifika sasa kama hapa na jirani tumita kama 10, mita kama 30 hivi, jamaa akaniambia kwa mzee ni pale. Pale umeshafika yani. Kwa hiyo jamaa akarudi sasa.
Hakutaka kukufikisha.
Hakutaka kunifikisha, nilikuwa nimeshamuuliza kwa mzee ni wapi.
Hukumuuliza. Okay.
Kwa hivyo nionyesha tu ni pale, umeona kwa mzee Nchibaronda ni pale.
Yaani point yangu hukumuuliza kwamba kwa nini usinifikishe mpaka pale?
Hapana, sikumuuliza. Alivyonionyesha tu ni pale, ni kijiji tu ambacho kilikuwa msituni. Nikasema basi haina shida. Akaniambia pale umefika, wewe tembea tu hapa, ni pale umefika kijiji, nilikuwa nakiona kile pale. Kwa nikaanza kutembea tu mdogo mdogo kuelekea mpaka pale kijijini kwa huyo mzee. Kwa jamaa akawa amerudi.
Okay.
Nikampa hiyo faranga yake 5,000 akawa amerudi. Sasa nilipofika pale kwa mzee sasa. Maana kwa kuna nyumba zipo nyingi vya nyasi sasa unajua tena waganga na nini.
Ni kijiji au eneo lake tu?
Ni eneo lake, yani imekuwa kama kijiji, eneo lake.
Kwa hiyo yupo kajitenga, yupo porini.
Amejitenga, yuko porini msituni.
Okay.
Huyo mzee Nchibaronda. Sasa nikapokelewa na dada mmoja ambaye alinikaribisha pale kwa huyo mzee. Kwanza alinisalimia Kikongo, akanikaribisha kwa yule mzee. Kwanza aliniambia boyei buramu. Boyei buramu maana yake ni kwamba karibu sana, karibu. Kwa mimi nikaitikia tu asante, kwa sababu nilipofika Kongo pia kuna maneno fulani baadhi nilikuwa nayafahamu. Alafu nitaelezea pia nilikaa msituni kule, kuna sehemu nilikaa msituni wiki nzima. Nilikuwa naelewa kuongea Kikongo na kukisikia Kikongo kwa ufasaha.
Okay.
Lakini nilipotoka kule mzee sikuelewa tena. Yaani ndio uone shetani namna alivyo na nguvu.
Ehe.
Unaona? Sikuelewa tena. Basi dada akaniambia boyei buramu. Nikamwambia asante. Akanipokea pale, na bahati nzuri kwa sababu ni sehemu ambazo zilikuwa kama za mwambao, Kiswahili walikuwa wanakielewa elewa japo sio kizuri, lakini ukiongea wanakusikia.
Kidogo.
Ya, maneno mengi yalikuwa ni ya Lingala, unaona.
Ehe.
Basi tulipofika pale huyu mzee sikumkuta.
Hakuwepo.
Hakuwepo. Nilimuulizia wakaniambia mzee hayupo, ameenda kuwaagua watu msituni, ila atarudi, kwa hiyo msubiri. Sasa nilipofika pale kuna watu nikutana nao wa Tanzania, wabongo walikuwa wawili.
Ah, wabongo.
Mmoja alikuwa bonge, alafu mwingine ana mwili fulani tu wa wastani. Na unajua kwanza nisikia kama unaongea Kiswahili. Unaona? Unajua hata wabongo, mbongo anaonekana tu. Yaani mbongo ukimwangalia tu hivyo, huyu sio mbongo kweli, hata asipoongea yani.
Ukimwangalia hivi.
Huyu sio mbongo kweli huyo. Basi nikawafuata pale, bahati nzuri nikaongea nao, nikasalimiana nao kweli wakaitikia Kiswahili na nini. Bahati hepa wanani ignore hivi na nini.
Ah. Eh.
Nikasema mimi ni mtu mzima, siwezi kujichanganya na watu ambao wananikataa. Kwa hiyo ikabidi niwaachie niwape nafasi waongee mambo yao. Kwa hiyo mimi nikafika sehemu nikakaa. Sasa ilikuwa muda umeenda, inaelekea saa 1 usiku hiyo. Mzee hakuwepo. Basi nilipofika hapo, kwa sababu ilikuwa ni usiku, napo ilikuwa ni kama kule kule kwa yule mama Kigoma Kasulu Mnyegera, walikoka moto. Ya moto kakokwa hapo, watu wakawa wanakaa hapo, watu wanapiga story. Mimi ndo sikuwa na mtu, lakini watu walikuwa wamekaa kama mgrupu wale wa Kikongo, kwa sababu watu hawakuwa wengi sana, walikuwepo tu wachache wa huko huko Kongo na hao jamaa wa Tanzania ambao niliwakuta. Basi wakawa wanapiga story, mimi niko mwenyewe. Baadaye nikachukua kitenge changu kile nilichonunua kule nikajifunika kwa sababu ya baridi, nikawa naota moto pale. Basi baadaye kidogo mzee, usiku ulipofika, mzee alikuja. Ya mzee alipokuja pale, mzee akawa amemwambia yule msaidizi wake kwamba kama kuna mgeni yoyote aliyefika sasa hivi mwambie aje. Bahati nzuri nilikuwa mimi tuko siku huo. Kwa hiyo nikafika kweli, nikaingia kwa mzee ndani. Kabla ya kufanya kitu chochote, kwanza nikachukua ile rufani niliyopewa na yule mama kule.
Ukaikumbuka.
Nikaikumbuka, sikuisahau, nikaikumbuka, nikachukua mfukoni nikampa mzee. Mzee akaniambia, yani kabla ukiwa Kigoma, ukiwa unaanza safari nilikuwa nakuona.
Alikuwa anajua.
Nilikuwa najua unakuja na nilijua unafika. Kwa hiyo yani hakuna chochote ambacho kingetokea njiani kingekudhuru.
Okay.
Nilikuwa nafahamu safari yako, mzee alivyoniambia. Nikaona mzee huyu sasa. Baadaye yule mzee nilivyompa sasa ile rufani niliyopewa na yule mama kule Mnyegera, kile kidude, yani kiwa ni kama kijiti kidogo, kilikuwa kimefungwa na ngozi. Sikuelewa ile ngozi ni ya mnyama gani. Yani kimefungwa kabisa, wamekisiriba kabisa, wamekikaza kabisa. Kwa hiyo nikafika pale mzee nikampa ile rufani niliyoambiwa na yule mama. Baada sasa kumpa ile rufani ndo tukaanza kuongea. Ya. Akaniambia kwanza kutaka kuniuliza kitu. Akaniambia kwanza, akaniambia umefuata nini mwanangu? Nikamwambia mzee, mimi nataka kuwa tajiri. Nikamwambia nataka kuwa tajiri, utaweza? Nikamwambia mzee, nitaweza. Akaniambia anaongea Kiswahili vizuri tu.
Anaongea Kiswahili vizuri.
Alikuwa anaweza kuongea Lingala na Kiswahili vizuri kabisa. Utaweza? Nikamwambia ndio mzee, nitaweza. Akaniambia haina shida. Maisha yako yote nayafahamu, toka ulipozaliwa mpaka hapo ulipofika, misukosuko yote naifahamu na kuelewa vizuri. Mimi ndiye Nchibaronda, hapa ndipo umefika.
Okay.
Huyu mama hajakukosea kukutuma kwangu.
Sawa sawa.
Na mpaka unapotoka kule nilikuwa naelewa unakuja. Nilikuwa nakuona vizuri. Kwa hapo umefika kwangu, usiwe na wasiwasi kijana. Mimi sitakupa utajiri. Yupo atakayekupa utajiri.
Yupo.
Yupo, sio yeye.
Sio yeye.
Ila mimi nakuandaa wewe kuwa tajiri.
Okay.
Yaani nakuandaa wewe namna ya kuishi na utajiri utakaopewa.
Ah.
Ndio mzee alivyoniambia. Sitakupa utajiri ila nakuandaa wewe kuishi na utajiri utakaopewa.
Okay.
Ya, sasa mzee akaniambia kesho nitakutoa hapa, inabidi kuna sehemu twende nikupeleke porini ambako utakaa siku saba, siku saba porini.
Siku 7.
Siku saba utakazokaa kule utafundishwa namna ya kuchanganya dawa, namna ya kuchanganya dawa, namna ya utoaji wa kafara, namna ambavyo yani dawa zote za taratibu zote, dawa zote, cha kufanya zote nilijifunza hapo kwa huyo mzee.
Taratibu zote. Okay.
Kuangusha gari, kutoa kafara, namna ya kuchukua damu na kuweka kwenye kibuyu, nilijulia hapo kwa huyo mzee ndani ya wiki moja hapo Kirungu kwa mzee Nchibaronda.
Okay.
Siku saba. Kwa mzee akawa ananiambia mimi nakuandaa wewe namna ya kuishi na utajiri. Utajiri yupo atakaye kupatia, sio mimi.
Okay.
Akaniambia uko tayari? Nikamwambia mzee niko tayari. Haya, asubuhi tunaanza safari. Yule mzee hakutaka kupoteza kitu. Hakutaka kabisa kupoteza. Sasa akaniambia msituni tunaenda na nguo hilizovaa na kisu tu.
Na kesho.
Ili begi sio na nini zote unaacha hapa. Kweli nikaacha zile pesa, nikaacha kisu, kila kitu niliacha pale. Nikaenda msituni na nilikuwa peku, ananiambia twende peku. Yaani nenda nimevaa nguo lakini peku na kisu za kawaida tu, unaona.
Nguo zako za kawaida hivi.
Kwa hiyo muda huo mzee na kisu mfukoni, akaniambia tunaenda na hiki kisu. Sikujua kile kisu ni cha nini, lakini baadaye nilijua kule. Basi tulivyotoka hapo, tulivyoenda tukaondoka naye sasa kuelekea msituni. Tulivyoondoka pale kwake tumeenda msituni. Kwa kweli ni ndani ya msitu. Siwezi kuelezea ulikuwa ni, lakini ulikuwa umeshona. Msitu umeshona.
Msitu kweli.
Msitu kweli. Ndani ya ule msitu katikati kwa kuna mto.
Mtu unapita.
Mto unapita. Mto mkubwa kwanza uko na maji masafi kishenzi. Na kabla tuko huku nyumbani yule mzee akawa ananiambia nitakapofika kule msituni, cha kwanza niache tamaa.
Uache tamaa.
Nisiwe na tamaa. Cha kwanza. Kitu cha pili, nitakapomuona mwanamke yoyote nisimtamani kwa ajili ya kufanya naye ngono. Aliniambia mambo mawili tu kwamba niache tamaa, niache nisifanye na mwanamke yoyote nitakayemuona tendo la ngono. Sasa mimi nikajua labda kuna vijiji, kuna wanawake warembo na nini, si unajua zile wake za watu, unaona.
Wake za watu.
Basi nilipofika pale msituni, nilipofika sasa kwenye huo msitu, msitu umeshona. Mimi nilikuwa nimetangulia, mzee yuko nyuma.
Ah, wewe uko mbele.
Ehe.
Sasa njia unaijuaje? Au anakuambia?
Mara ya kwanza tulikuwa tunaenda tuko Bennett. Sasa ile njia kwa sababu silikuwa inaenda tu imesonga. Sasa baadaye akawa nyuma, tunapiga story, tunatembea, tunapiga story, unaona. Sasa baadaye nilipofika ndani ya huo msitu sasa, ni msitu tu unaona ni wazi, lakini msitu upo katikati umeshona, katikati una mto, mto umepita, unaona. Nilipogeuka yule mzee sikumuona.
Haonekani.
Haonekani, unaona. Nikasikia tu sauti inaniambia nitarudi.